Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matumaini yangu wazima watazamaji wa Sultan Online TV. Ndugu zenu, leo nimeona niwape siri kubwa ya Fatuhul Jasadi, Fatuhul Jasadi Surati Ikhlas, siri ya ufunguzi ya Surati Ikhlas na swala yake. Hii ni siri ambayo ilikuwa imefanyika na watu wa zamani, swahibu al-aslad, watu ambao walikuwa wakifanya siri hizi zama hizo zilizopita, na zilikuwa zikiwapa manufaa makubwa mno. Basi na sisi tunapitia katika vitabu humu, basi faida hizi tunaona tuziweke hadharani. Basi huifanye ndugu yangu, ushindwe wewe mwenyewe. Yake hii kuna swala yake, na swala yake kwa hesabu yake iliyokaririwa na wanazuoni wengi, hesabu yao ni 1002, Ikhlasi ya 1002. Na yoyote atakayeswali swala hii na akafikisha hesabu hii ya 1002 kwa kuswali kwa kul huwallahu kwa ikhlasi 1002, basi Mwenyezi Mungu humtoa mtu huyo hata kama alikuwa kazama bahari ya saba. Mwenyezi Mungu atamnyanyua mtu huyo kumleta juu, na yeye akasimama katika wadhifa wake. Hata kama ndugu yangu, pengine katika wadhifa wako unagombea nafasi fulani kwenye ofisi, kwa hiyo imefika mahala kuna mwenzio kazunguka kwa ajili ya kukuzamisha, kukudidimiza, basi tumia njia hii, wallahi, tumia njia hii, Allah atakutoa hata kama alikuzamisha katika kisima kilichoamwa, basi Allah atatoa kule alipokuzamisha, atakupandisha juu kwa idhini yake na utukufu wake. Na hata hawe umeharibikiwa, kazi imeharibika, biashara zimekwama, zimevurugika, basi Mwenyezi Mungu atanyanyua biashara yako na utanyanyuka tena upya katika biashara yako kwa kupata siri hii ya hii nani, Fatuhul Jasadi, siri hii ya surati Ikhlasi, Fatuhul Jasad. Hii siri mtu yoyote anayetaka kuanza ataanza kwanza, ni itafanyika usiku wa saa 8. Utaamka, utashika udhu wako uliokuwa kamili, utaenda katika mswala wako wa kufanyia ibada. Baada ya kwenda katika mswala wako wa kufanyia ibada, utaanza kusali sunna ya tahiyatul masjidi, tahiyatul masjidi rakaa hizi mbili. Baada ya hapo, ukimaliza hiyo sunna, ndiyo utaanza kusali swala hii ya Ikhlasi 102. Na swala hii ina rakaa nne mabwana. Swala hii ina rakaa nne. Rakaa ya kwanza utasoma alhamdu, alhamdu mpaka waradhalin, amin. Kisha baada ya hapo utasoma Ikhlasi kul huwallahu, yani utasoma kul huwallahu 102. Hiyo ni rakaa ya kwanza. Utakwenda utarukuu, kisha utaenda sijda, utarudi. Rakaa ya pili utasoma tena alhamdu mpaka waradhalin, amin. Kisha baada ya hapo utasoma kul huwallahu mia hizi 200.
Ukishamaliza utarukuu, utaitidali, kisha baada ya hapo utakwenda sijda. Wakati upo pale kwenye sijida pale, sijida ile ndiyo sasa utasema nia zako, utatia maneno yako pale kwa kumlalamikia Mwenyezi Mungu, kumbembeleza Mwenyezi Mungu maneno yako, kisha utatoa. Ukishamaliza, kisha baada ya hapo utarudi. Ukisharudi utakaa kikao kidogo, ndio utasoma sasa utakaa kikao kidogo, kisha utatoa salamu. Baada ya kutoa salamu tayari utanyanyuka, utaenda tena rakaa ya ngapi? Rakaa ya tatu. Hapa kwenye rakaa ya tatu utasoma tena alhamdu. Baada ya kumaliza alhamdu utasoma kul huwallahu mia hizi 300. Kisha baada ya hapo utarukuu. Baada ya hapo utakwenda zako sijda. Baada ya kwenda sijda, kisha baada ya hapo utarudi kuitafuta rakaa ya ngapi? Ya nne. Ukifika kwenye rakaa ya nne utasoma alhamdu, kisha baada ya hapo utasoma kul huwallahu mia hizi 400. Kul huwallahu 400. Ukishamaliza kul huwallahu 400, kisha utarukuu, utakwenda moja kwa moja katika taratibu kama zinazohitajika, kisha utakwenda sijda. Ukifika sijda ambayo ndio sijda ya mwisho ya rakaa ya nne, utaweka nia zako zote, utambembeza ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu, Mola wangu, mja wako nina kadha nina kadha nina kadha nina kadha nina kadha, ya Rabbi, ya Rabbi, nifanyie wepesi kwa kupitia swala hii ya Rabbi, kwa kupitia dua hii ya Rabbi. Utamwambia Mwenyezi Mungu masononeko yako yote, utambembeleza Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya hapo utatoka kwenye sijda, utakaa kwenye nani kikao kikubwa pale. Sasa utakapokaa katika kile kikao utasoma hatayatu mwanzo mpaka mwisho, utasoma hatayatu mwanzo mpaka mwisho. Baada ya salamu utasoma ya Allahu, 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 ya Allahu. Wakati ushatoa salamu hapo, umeshamaliza sasa, ndio unakwenda uladi huu ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Utakwenda idadi ndogo, kama umechoka choka ndio utakwenda mara 1000. Kama uwezo wako mdogo ndio utakwenda mara 1000. Kama unajiweza basi utakwenda 4444 kidogo, kama unajiweza weza. Lakini kama unajihesabu kabisa kwamba uwezo unao, basi utakwenda 6666. Kwa hesabu hiyo utakwenda naye. E bwana, yoyote atakayepita njia hii, yoyote atakayepita njia hii, wallahi na hapa thumma wallahi, yoyote atakayepita njia hii, faraja itapatikana kwako. Na siri hii shika, ndugu yangu, utanikumbuka kwa kupitia siri hii. Ni walimu wachache sana shekhe wanaopita siri hizi, wengi wanaziweka kwa maslahi. Sasa ndugu yangu, nimekupa siri hii, tumia siri hii, utanikumbuka. Kama huko chini unahangaika, ni mkulima unahangaika, we pengine mfanyakazi unahangaika, mfanyabiashara unahangaika, tumia siri hii, wallahi utanikumbuka. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.